Mzee nguo, akaniambia ninazo hapa, niko tayari. Nikafurahi kwa sababu nimeona ni mtu ambaye anajali kazi yake, muda wote yuko kazini. Kwa hiyo hata sisi wasanii pia tuwe hivyo, kwa sababu mwisho wa siku kazi yako ni kazi yako. Kazi ambayo inakupa riziki ya kula, maisha yanaendelea, basi watakiwa uheshimu na kuijali na kuithamini vile vile. Kwa hiyo mzee wetu alikuwa ni mtu wa hivyo. Yaani ni mtu ambaye yuko faster muda wote kumuita kazi, njoo fanye kazi, yuko tayari anakuja. Kama anakuwa hawezi kuja, basi anakuambia ukweli, bwana mimi siwezi kuja, au labda nitakuja siku fulani au nitakuja wakati fulani. Lakini alikuwa ni mtu ambaye yuko tayari kufanya kazi na mtu yeyote.
Ni vitu gani ambavyo vilikuwa vikikuvutia sana kwa marehemu Hashim Kambi, unasema anaishi navyo kama sehemu ya kuongeza kile kipawa ambacho nimepewa na Mwenyezi Mungu?
Kwa kweli alikuwa ni mcheshi. Mcheshi, anacheka na kila mtu kwa kweli. Hata ukifanya naye kazi, yani yule ni mtu mzima, lakini ilikuwa hata ukimkwaza kidogo hivi hakasiriki, anacheka, anatabasamu, baadaye anakuambia bana, pale mdogo wangu ulinikwaza baba, lakini nimekusamehe. Kweli niko na yani nimefurahi sana. Yani hicho kitu ambacho yeye ameondoka nacho mimi nitakiriki, kwa sababu hata mimi mwenyewe pia ni mcheshi. Sigombani na mtu, sina ugomvi na mtu, sina maugomvi ya ovyo ovyo, sina kwanza maskendo ya ovyo ovyo. Yani hivyo. Kwa hiyo maisha yake alikuwa anaishi hivyo, anaongea na watu vizuri, anawapenda wasanii, ni mcheshi. Kwa hiyo na mimi narithi ile hali ambayo yuko nayo yeye.
Ni sini gani alizokuwa akicheza kwako zilikuwa zinakuvutia sana?
Sana sana sini za ukorofi. Za ukorofi alikuwa akicheza, mimi nafurahi sana. Kuna wakati mwingine mzee alikuwa akiongea kama anastaki hivi, anakuwa kama ana kigugumizi fulani, anaweza akaongea afu akastaki hivi, tukasema cut, anacheka, afu tena tunarudi tunaendelea. Yeah.
Ni kitu gani ambacho wanahabari na watu ambao wanaangalia tasnia ya filamu hawakifahamu siri kubwa ya uwepo wake marehemu muda wote kwenye game na bila kushuka, ambacho labda wewe binafsi unafahamu?
Discipline. Alikuwa na discipline sana, heshima, yani ule utovu wa nidhamu alikuwa hana. Na hicho ndio kinafanya watu tukae sana kwenye game, na pia skendo za ovyo ovyo. Kwa nini utoke maskendo ovyo ovyo ili mradi ujulikane? Sisi tumeanza kujulikana kwenye magazeti brother. TV zilikuwa ziko chini sana, yani kwenye magazeti watu ndio walianza kutujua. Kwa hiyo discipline, heshima, kujiheshimu na kujitunza ndio kunafanya wewe unajulikana na utaendelea kujulikana zaidi na zaidi zaidi. Mimi na miaka 27 mpaka sasa hivi na bado watu wananifahamu. Kwa nini nabaki pale? Ni discipline na heshima na kujitunza na kujithamini na kujua wewe ni nani. Yaani ukijijua wewe ni nani, basi utakaa vizuri na watu wote watakuheshimu. Lakini ukiwa hujiheshimu na hujijui wewe ni nani, kwako itakuwa ni shida sana.
Kifo hiki cha Hashim Kambi kwetu kinatuachia darasa gani?
Tujiandae muda wote. Tujiandae muda wote, tumuombe Mwenyezi Mungu. Muda wote ukifika basi na sisi tutakwenda.
Kakaangu, jina lako kwanza ningependa kulifahamu,
Naitwa Ahmad Rueh Nasor.
vile ambavyo ulipata taarifa ya kifo hiki.
Unajua, kwa sababu hili jambo ni la ghafla, kwa hiyo lazima linashtua mtu ambaye mnaamini mko naye, na wanadamu huwa wanapanga mambo yao ya baadaye ili hali hawajui baadaye itakuwaje. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilipopata taarifa yake nilishtuka, nilishtuka kama wanadamu wengine, na inaumiza bado, ingawa bado hatujamstiri mzee wetu, lakini inaumiza na nafsi inakataa, lakini tunatakiwa tukubali kile ambacho kimetokea.
Neno lako moja kuhusiana na kifo hiki ni lipi?
Mauti tunaifuata kila tunapopiga hatua, kwa hiyo tujiandae nayo tu.
Mauti tunaifuata kila tunapopiga hatua. Ngoja tumsikie kaka hangu hapa. Jina lako na neno lako kwa msiba huu mzito.
Kwa majina anaitwa Shimagembe. Huu msiba umenishtua sana kwa sababu ni mzee ambaye ametufunza vitu vingi kutokea katika hizi tasnia yetu.
Neno lako moja kutokana na msiba huu.
Tuishi kwa upendo tu, maisha ni haya haya.
Pole sana.
Asante.